Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, ni tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka 2018, zikiwa zimesalia siku 12 kuhitimisha safari ya mwaka 2018. Karibu kwenye MCL Magazetini, nafasi pekee unayoipata asubuhi ya leo ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na leo tuna magazeti mawili kama kawaida, gazeti ni Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Nakupa dondoo ya habari chache ambazo zimo kwenye magazeti hayo. Lengo langu ni wewe ukanunue magazeti haya na kujisomea kwa undani zaidi. Naitwa Exaudi Mtei. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo wameandika kuhusu mkutano wa siku mbili wa vyama vya siasa zaidi ya 6 pale Zanzibar, ambapo wamekaa na kutoa matamko kadhaa kuhusu hali inayoendelea nchini Tanzania. Matamko gani hayo? Wameyatoa jana baada ya kuhitimisha siku zao mbili za mkutano pale Zanzibar. Utaikuta kwenye Mwananchi, ndio habari kubwa kwa leo. Lakini habari ya pili ambayo Mwananchi wamekuja nayo ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi kutumia siku 7 kusikiliza kero 400 za ardhi Tanzania. Habari hiyo za ardhi Dar es Salaam baada ya kufanya ziara yake ya mkoa wa Dar es Salaam utaisoma kwenye Mwananchi la leo kwa urefu zaidi. Lakini habari ya tatu ambayo tunayo ni nyama yaibua jipya kwa wenye hoteli Tanzania. Imeibua nini hiyo? Utasoma tamko la serikali pia jana kuhusu kuanza kufanya ukaguzi maalum kwenye sehemu ambazo zinauza nyama Tanzania. Lakini pia familia ya shehe anayedaiwa kutekwa yabaki njia panda, ni pale Mwanza. Utaisoma habari hiyo kwa undani zaidi kwenye Mwananchi la leo. Lakini nikumbushe pia sakata kwenye Mwananchi leo kuna jarida lako la siasa linapatikana habari mbalimbali za kisiasa, unaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Kwenye upande wa gazeti la Thecitizen leo habari ni nyingi, lakini kubwa ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutangaza kuanza kufanya ukaguzi maalum kwenye sehemu ambazo wanauza nyama. Wamezungumza masuala mengi sana kuhusu faini mbalimbali za kukutwa na kasoro, ubora wa nyama ambazo zilikuwa zinauzwa, kama kuna ubora ambao haukidhi vigezo, pia wamezungumza kuhusiana na swala hilo. Lakini habari ya pili ambayo Thecitizen wamekuja leo pia ni kuhusiana na mkutano wa vyama 6 vya upinzani pale Zanzibar waliokutana jana na kutoka na maazimio au mikakati 13 ya kile ambacho wanadai kwamba ni kubinywa kwa uwanda wa demokrasia Tanzania. Wamezungumza mengi sana mikakati yao kuhakikisha kwamba wanarejesha hicho ambacho wanakidai kuwa ni demokrasia kupokonywa. Utasoma kwenye Thecitizen la leo. Lakini habari ya tatu na ya mwisho kwenye Thecitizen leo wameandika BOT yatoa ufafanuzi wa matumizi ya bilioni zaidi ya bilioni 300 za hifadhi ya fedha za kigeni ambazo zilidaiwa kwamba zilitumika, na BOT wametoa tamko rasmi sasa zilitumikaje. Kwenye Thecitizen la leo wameandika habari hiyo kwa upana zaidi, unaweza kujisomea ukapata taarifa hiyo ya uhakika. Kwenye habari za michezo, habari ni nyingi, lakini kubwa ni kuhusiana na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club baada ya kupumzika kwa muda mrefu, sasa leo wanakipiga na KMC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mengi yameandikwa kwenye Mwananchi, utasoma mchezo huo una umuhimu gani kwa klabu ya Simba na KMC. Lakini habari ya pili ya kimataifa ni habari ya kuondolewa kwa kocha wa Manchester United Jose Mourinho baada ya maneno ya muda mrefu kuhusu kocha huyo kuiongoza timu yake. Lakini jana rasmi Manchester United wametangaza kwamba hawamo tena kwenye mkataba na kocha huyo na tayari wapo kwenye mchakato wa kuendelea kufanya uchaguzi wa kocha mwingine ambaye atarithi mikoba ya Jose Mourinho. Hiyo ndio habari kubwa ambayo jana ilikuwa kwenye mitandao, lakini pia kwenye vyombo vya habari mbalimbali nje na Tanzania. Hizo ni habari za michezo kwenye gazeti lako la Mwananchi, lakini pia kwenye Thecitizen zinapatikana habari hizo na nyingine nyingi nyingi. Hayo ni machache ambayo yanapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi na Thecitizen kwa leo, lakini habari hizi unazipata mtaani kwako popote pale kwa kununua magazeti haya ukajisomea mwenyewe. Lakini nikushauri pia website za magazeti haya kwa majina hayo hayo zinapatikana habari hizi kwa undani, lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ni sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa hizi ukazisoma kwa upana wake zaidi. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.